Alikuwa wachezaji wengi wamecheza, lakini tofauti na hao kulikuwa na kikosi kingi kiliingia kambini kujiandaa mchezo huu. Kwa umoja wao waliweza kufanya mazoezi kwa nguvu na kuhakikisha wanapata nafasi hii. Kwa hiyo kongole kwa wote, kongole kwa wote, sio Msuva, sio Samatta, lakini wote waliokuwepo kwenye kambi hii kwamba wote walikuwa na objective moja, kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu, tunakwenda. Kwa hiyo kuna wapo ambao walifanya vizuri mazoezini kuwapushi hawa wafike kwenye kiwango hichi, hatimaye tumpata nafasi.
Bila shaka hilo jasho bwana la kushangilia furaha baada ya kufunga.
Nimeruka sana, nimeruka sana. Sio unajua mimi mtu wa boli, nimeruka sana sana. Sema nilikosa tu nazi ya kupasua leo.
Sawa, nini ambacho labda umekitazama hasa kwenye mchezo wa leo ambacho kingine kimepelekea Stars kuwa na morali kubwa kuhakikisha kwamba wanashinda kwenye uwanja wa nyumbani, kitu ambacho Watanzania wengi wanajua kama Stars kushinda kwenye uwanja wa nyumbani ni ngumu sana?
Kimsingi hamna chochote kwa sababu wale wachezaji wakubwa, ukiangalia wale wachezaji wakubwa wote, wachezaji wengi hapo wametoka Simba, wametoka Yanga, ni team top Afrika. Sawa, top Afrika. Ukiangalia Samatta anatoka Europe, sawa, lakini amecheza kwenye timu yetu ya taifa kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hakuna chochote kusema morali wote walikuwa wanajua kwamba taifa na Watanzania wanataka nini. Kwa hiyo walituliza akili yao na akijua kabisa kwamba Watanzania wanataka nini, tukituliza akili tunakwenda kuwapa Watanzania kila wanachokihitaji. Hii morali haisaidii chochote kama wale wenyewe hawajatuliza akili. Kwa hiyo yote kwa yote tuwape pongezi wachezaji wetu, wamefanya kazi ambayo tulikuwa tunataka. Sisi kama washabiki tulikuja kufanya kazi yetu kuwapa morali. Tusijipongeze sana kwa morali kwa sababu ndio jukumu letu. Yaani timu ina wachezaji wengi na sisi wachezaji 12, kazi yetu kuja kuwapa morali. Kwa hiyo tusije tukawapa morali tukajipongeza kama tumefanya kazi kubwa kuliko wao waliocheza. Tuwapongeze wao walioweza kufanya kazi kubwa. Sisi tulifanya kazi yetu kwa morali, ndio kinachotakiwa. Sisi tumefanya kazi yetu na wao wamefanya kazi yao, tumetoka na kitu hiki kimoja.
Kama yote mwambiaje mnaenda kukutana kwa sababu naweza nikasema ametusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini na juhudi zetu pia zimechangia. Sijui mtakwenda kuzungumzaje kwa sababu ni mchezaji wa Simba, lakini kwa huko amekuwa mpinzani wetu.
Hajatusaidia chochote, hajatusaidia chochote. Amefanya kazi yake vizuri, lakini kimsingi ubora wetu umeenda kuamua. Kwa hiyo nikutana naye nitamwambia sorry kwa sababu huu mpira umekwisha, tuendelee kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo kimsingi hajatusaidia chochote, amefanya kazi yake, lakini sisi tumekuwa bora zaidi ya wao. Tumewafunga kwao 2-1, leo tumeshinda kwetu. Na hii mechi ilikuwa inaisha mapema tu. Nashangaa wao wanalalamika wameanza kupoteza muda dakika ya kwanza. Kama Msuva angekuwa vizuri leo, tulikuwa na mechi sisi after after. Kwa hiyo sisi tunabidi tujilaumu kwamba tumemaliza mechi kwa goli moja, tungekuwa tumalize mechi hii kwa goli 4 au goli 5.
Malizia kwenye hili full house tumeiona leo kwa Taifa Stars. Ni muda mrefu pengine ilitokea, labda mimi sijawahi kushuhudia. Tumezoea kwa Simba, Yanga ndio inakuwa hivyo. Unaweza ukazungumza nini kwa Watanzania ambao wamejitokeza hii leo kusupport Taifa Stars?
Watanzania wakitaka lao bwana, hamna kinachowashinda. Hata ukiwaambia leo wahamishe waende South Africa kwa mguu wanakwenda. Kwa hiyo hiyo walioitaka wamekuja. Hiyo ndo kazi yao. Wala sishangai. Wakiamua kuzila utakuja hapo utashangaa, lakini wakiamua kwamba tunakuja, hata viwanja hivyo sita wanajaza kwa siku moja. Asante sana.